Asante sana kwa kujiunga nasi katika Viwanjani ya Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Buya na moja kwa moja tuelekee viwanja vya Kenya. Bodi ya ligi ya nchini Kenya imeipinga shirikisho la soka nchini Kenya kwa maamuzi yaliyoifanya ya kumaliza msimu na kuipa ubingwa Gor Mahia leo hii. Lakini baada ya kupata taarifa hizo, tukamtafuta mwanahabari mwenzetu James Apopo kutoka nchini Kenya na tukazungumza naye kuhusiana na maamuzi hayo.
Shirikisho la mpira wa miguu nchini Kenya limefanya maamuzi ya kumaliza msimu wa ligi kuu ya Kenya na kuipa ubingwa klabu ya Gor Mahia. Rais wa shirikisho hilo Nick Mwendwa amefanya maamuzi kulingana na kanuni za ligi. Hata hivyo, bodi ya ligi kuu ya nchini Kenya imepinga maamuzi hayo, na tunaungana na mwanahabari mwenzetu James Apopo kutoka nchini Kenya kwa ajili ya kutupa taarifa zaidi kinachoendelea nchini humo.
Kuhusiana na suala hili la Gor Mahia kutawaza mabingwa ni kwamba rais wa shirikisho la soka nchini Kenya Nick Mwendwa amewatawaza mabingwa wa msimu wa 2019-2020. Ameufutilia mbali msimu huo kwa kusema kwamba ametumia sheria za soka la Kenya kifungu cha 2.612 kinachosema kwamba endapo mechi za ligi kuu ya soka nchini KPL zimechezwa na mzunguko wa kwanza kukamilika ila mechi hazijachezwa kwa asilimia 75, ni kwamba msimamo wa jedwali wa mzunguko wa kwanza utatumika kuwatawaza vinara wa jedwali hilo kama washindi. Ni sheria hiyo na kifungu hicho ambacho ametumia, kwa maana mechi za mzunguko wa kwanza zilikuwa tayari zimekamilika na Gor Mahia walikuwa wameshiriki mechi 23 na walikuwa wanaongoza jedwali kwa alama 54 wakifuata na namba 2 Kakamega Homeboyz ambaye alikuwa ameshiriki mechi 22 na mechi moja mkononi na alikuwa na alama 47. Kwa maana hiyo Gor Mahia watashiriki klabu bingwa Afrika msimu ujao, huku Kakamega Homeboyz inayoshikilia nafasi ya pili ikishiriki mechi zile za kombe la mashirikisho. Mwenyekiti, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya KPL anasema FKF imeharakisha na haina mamlaka yoyote kuwatawaza Gor Mahia kama washindi. Kwa maana hiyo wanasubiri sheria za shirikisho la soka barani Afrika CAF kueleza jinsi na namna watakavyofanya maamuzi endapo watawatawaza Gor Mahia ama msimu wote ufutiliwe mbali. Kwako mwenzangu Jacob Mbuya.
Asante sana James Apopo kwa taarifa hiyo. Na katika mchakato wa kuongeza mapato ya klabu ya Yanga, leo uongozi wa klabu hiyo umezindua rasmi jarida pamoja na app, wakiwa na tovuti kwa pamoja kabisa wamezindua katika klabu hiyo ili kuongeza kipato katika klabu hiyo. Taarifa kamili anakuja nayo Nasibu Mkomwa.
Klabu ya Young Africans leo imezindua rasmi jarida, website pamoja na app kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali za timu hiyo. Uzinduzi ambao umefanyika mitaa ya Jangwani yalipo makao makuu ya timu hiyo. Mwenyekiti wa klabu hiyo Daktari Mshindo Msolla amesema jarida hilo litakuwa ni chanzo cha mapato kwa timu hiyo na kuwaomba wanachama pamoja na mashabiki wa timu yao kununua jarida hilo.
Jarida hili ni swala muhimu na ni matumaini yangu kwamba sekta ya habari imefanya kazi yake kubwa, na matumaini yangu ni kwamba wapenzi na wanachama wa Yanga watatumia fursa hiyo kupata habari sahihi zinazohusu masuala ya klabu. Leo tunazindua jarida. Jarida hili ni kubwa. Jarida hili tumejitahidi liwe na taarifa nyingi muhimu za klabu.
Aidha pia Daktari Mshindo Msolla ameeleza juu ya mabadiliko ambayo wanatarajia kuyafanya hivi karibuni kwa kushirikiana na mdhamini wao kampuni ya GSM.
Katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa utaratibu unaostahiki, tumeweza kumwomba GSM atusaidie katika hatua za mwanzo za mchakato huu kiasi kwamba tufikie mahali ambapo tutakuwa tumefanya jambo sahihi kwa manufaa ya wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga.
Kwa upande mwingine, Young Africans mwaka huu inataraji kujenga uwanja wao wa mazoezi kabla ya msimu mpya wa 2020 2021 kuanza.
Na shirikisho la soka nchini Ufaransa limeitangaza kuwa mabingwa klabu ya PSG.
Paris Saint-Germain imetoa ubingwa wa Ufaransa kufuatia msimu wa 2019-2020 kumalizika mapema kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Habari mbaya kwa timu za Amiens pamoja na Toulouse ambazo zitashuka daraja ingawa zilibakiza michezo 10 mkononi. PSG, Marseille pamoja na Rennes zitawakilisha Ufaransa kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, wakati Lille, Reims pamoja na Nice itashiriki michuano ya Europa League. Wakati huo huo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameishauri nchi ambazo hazijafikiria kufuta msimu wa ligi kufanya hivyo kama ilivyotokea nchini mwake. Siku ya Jumanne, wasimamizi wa ligi za Ufaransa walitangaza kufuta msimu wa Ligi 1 pamoja na Ligi 2, ikiwa ni agizo la serikali la kutoruhusu mikusanyiko ya namna yote mpaka Septemba mosi. Awali shirikisho la soka la nchini Ufaransa lilipanga ligi irejee Juni 17 na kumalizika Julai 25 kufuatia kusimamishwa msimu tangu Machi 13. Mpaka sasa msimu wa ligi umefutwa kwenye nchi za Ufaransa, Ubelgiji pamoja na Uholanzi.
Asante sana Master kwa taarifa hiyo ambayo inatukamilishia Viwanjani usiku huu. Mimi naitwa Jacob Mbuya, nikurudishe kwa Harris Kapiga.
Asante sana Jacob kwa taarifa hizo nzuri na Viwanjani tumeenjoy. Asante pia kwa wewe ambao umekuwa pamoja na sisi tangu tumekuwa tumeanza taarifa hizi, na kesho ni siku mwezi mpya kabisa ambao tutakuwa tunauanza. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja tu kwamba wakatishaji tamaa maishani wako cha kufanya, jiongezee uwezo ili uweze kukabiliana nao. Siku mwema.